Bana, wote tunajua sakata ambalo linaendelea kati ya Zuchu, Juma Lokole, ambalo linatokea Wasafi baada ya Zuchu kulalamika kwamba media ya Wasafi inatumika kumkandamiza. Media ya Wasafi inatumika sana kumkandamiza na kumuongelea vibaya, na of course ilizungumzikia kwenye kipindi cha Mashamsham ambapo Juma Lokole alisema, alionyesha ni kama Zuchu ndo analazimisha kuolewa na Diamond na nini, na ikafika hatua mpaka wakamuuliza mpaka kaka yake Diamond ambaye ni Ricardo Momo, sakata la Zuchu kuolewa na Diamond na vitu kama hivyo. Sasa baada ya hapo mambo mengi yaliendelea, Zuchu wakafuta ile utambulisho wake wa WCB kama msanii ambaye amesainiwa ndani ya WCB, na baadaye akaandika barua ya wazi kwa Diamond kwamba ameumizwa na hiyo issue ambayo inaendelea Wasafi ya kutumika kama kumkandamiza yeye na maisha yake and stuff, kumfanyia bullying, kumwattack na vitu kama hivyo. Baadaye pia Juma Lokole akaja kutoa kauli akasema leo itakuwa ni mwisho wake wa kufanya kazi Wasafi na vitu kama hivyo. Sasa Diamond ndio mkurugenzi wa Wasafi kwa ujumla, Wasafi Media pamoja na Wasafi FM. Hakutoa kauli yoyote na watu wakawa wanasikilizia labda itakuwaje, Diamond atazungumza nini, anachukua reaction gani. Lakini asubuhi ya leo ikaanza kusambaa clip ya kwenye show yao ile reality show ambayo wanaifanya Netflix, Diamond akionyesha akimweleza moja ya mwanamke ambaye yupo kwenye hiyo reality show kwamba Zuchu ni msanii wake na sio mpenzi wake. Sasa hiyo watu wengi wakaichukulia kwa namna kama ya kumkandamiza tena Zuchu, kumuonyesha kwamba Diamond hakutaki nini, unaendelea kung'ang'ania na vitu kama hivyo. Sasa muda huu Diamond ametoa kauli, amesema leo mchezo wetu mwingine wa Netflix unatoka. Kama kawaida yangu sijawaangusha humu ndani. Enjoy, share, have a fun, burudika nao kama unavyoburudika na michezo mingine, na si kuleta tafasiri tofauti kwenye maisha yangu ninayoishi. Maana yake yale yanayotokea kwenye movie au kwenye reality show sio uhalisia kwenye maisha yake ya kawaida. Hilo inawezekana ni jibu la wale wanaosema kwamba Diamond amejibu kwenye reality show kwamba Zuchu sio mpenzi wake, ni msanii wake. Kwa hiyo amesema yale yanayotokea we burudika, enjoy, lakini sio kila kinachotokea kule yasilete tafasiri tofauti kwenye maisha yangu ninayoishi. Hiyo ndo kauli ya Diamond, na naweza kusema hilo ni tamko la Diamond kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea. Tafasiri yake ni kwamba wale wanaohisi kwamba Diamond amejibu pale Zuchu sio mpenzi wake, sio kweli, yale ni mambo ya movie and stuff. Wewe unahisi ni nini katika hili sakata ambalo linaendelea na mpaka Diamond kuamua kutoa hiyo kauli? Unahisi hili jambo inawezekana limemfikia pabaya mkurugenzi wa WCB pamoja na Wasafi Media, kwa sababu wale wote ni wafanyakazi wake. Zuchu ni mfanyakazi wake, lakini pia mpenzi wake. Juma Lokole pia ni mfanyakazi wake kutoka kwenye Wasafi Media, na hapo inatakiwa kutumika busara ya bosi. Unahisi Diamond ametoa jibu kuhusiana na hili, na je, atachukua reaction gani kuhusiana na haya ambayo yanaendelea? Mimi naitwa Armando kutoka hapa Bongo5. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali zinazoendelea kwenye upande wa kiburudani. Asante.